Ni swala mtambuka.
Naam.
Unajua, ingekuwa mimi Mwaulesi umeniambia kusema kwamba unatambua nini, ningewekeza sana kwa watoto wa kiume.
Naam. Mm. Naam.
Unajua watoto wa kiume hususan hawa vijana balehe wana tabia bwete za kutoweza kufanya kazi. Kuna changamoto ambayo imetokea katika jamii yetu ni kubwa sana.
Mm.
Watoto wa kiume wanapenda vitu vya bure, kulishwa na wanawake.
Mm.
Wanatamani sana wanawake, unakuta wana pesa.
Naam.
Lakini sasa wewe ukikuta umeshindwa kutimiza majukumu yako kama mwanaume, ujue kitu kama hiki kitatokea.
Mm. Naam.
Na hili wanaopigwa sio tu wanaume, wanapigwa sana katika familia zao.
Mm. Naam.
Lakini ndio maana nimesema kwamba tulikuwa na program kabla sijaondoka kusema tuweze kuwawezesha watoto wa kiume, hususan hao watoto wa kiume wanaoingia kwenye majukumu mapya ya ndoa.
Sahihi.
Hii ingeweza kutusaidia sana kuweza kuhakikisha kusema kwamba kila kitu kinaweza kukaa sawa. Unajua, mtoto wa kiume haandaliwi kwenda kubeba majukumu kama baba, lakini akifika kwenye ndoa vitu vinakuwa ni anakuta kusema kwamba ala, yale yaliyokuwa mapenzi wanaitana sweet honey hayapo tena.
Naam. Mm. Naam. Mm.
Yana kilichopo sasa, yanahitajika mahitaji ya nyumbani, inahitajika mahitaji ya familia ya kwake. Lakini yule mwanamke ambaye alikuwa anamuona ni baby, ni kila kitu, alifunga makucha yake, amekuja kuyaachia sasa akiwa mle ndani.
Mm. Naam. Naam.
Mwanaume anaanza kuona dunia chungu, na kwa kuwa hachangii kitu chochote, ndo kinapelekea apigwe. Lakini cha pili ambacho kinaenda kupelekea shida kubwa sana ni kwamba wazazi wamekaa kimya, na huyu mtoto wa kiume akienda kumsimulia mamake mzazi, ujue tayari ile ndoa kukaa inakuwa ni shida kidogo.
Naam. Naam. Mm.
Lakini tunaamini Njui na Mwandandila ni waidi kusema hata kama niko Ruvuma tutafikisha ujumbe ili tuweze kuweka program.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Mm.
Tuombe, tutoe wito kwa wadau mbalimbali tuwekeze kwa mtoto wa kiume.
Naam. Na katika kwa utaalamu wako sasa Mwaulesi, labda tuseme hii 50 kwa 50 ndo ambayo imetufikisha watoto wa kiume hapa, kwa sababu ukiangalia kwa sasa anatazamwa zaidi mtoto wa kike, anapewa sana kipaumbele mtoto wa kike, si katika nyanja ya kielimu, hata katika nyanja ya utafutaji, kwamba 50 kwa 50 labda ndo inafanya sababu wanaume washindwe kujituma, kwa sababu wanaona kwamba kuna mgao au kuna usawa wa majukumu kati yake yeye na mwanamke.
Hapana, naweza kusema 50 kwa 50 walikuwa na nia njema.
Naam.
Cha kwanza ukumbuke kusema kwamba kabla ya hapo, asante.
Tunarejea tena hapa.